Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima nango. Lawa waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Jothurwa waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima nango.
Odi, odi.
Karibu.
Mambo.
Poa sana jirani.
Uko tu.
Obila. Kwani mmelamba boki baking, mmekuja kama mmefura. Hii kuna shida ama nimewakosea? My neighbors. Love your neighbors as you love yourself.
Nani ndiye amekuuliza hiyo maneno yote?
Ah, bwana, unakuja kufura kwangu ama juu ninakula mkate ya. Ni nini mbaya jirani?
Hakuna. Wacha kuelezee, wacha kuelezee.
Huyu nasikia amenifika hapa.
Oh, amekufika kwako.
Amenifika kwako. Nasikia hata ni kama hii safari hatutaendelea na yeye.
Ah,
Unasikia, unaongea vitu za kusikia. Hauongei zile unaona na macho.
Obila, songa huku.
Nakwambia wacha kae huko. Mimi sitaki mambo yake.
Obila, unajua sisi ni watu wakubwa. Madam, Obila nini mbaya? Mmekosana na bibi yako?
Mwambie akuelezee yote.
Na mbona mmekuja hapa? Si hivyo ndio unaniambia kama mwanaume.
Si unajua hii nyumba yako ndio ina watu wanatafutanga solution hapa kwako.
Mimi naye na act kama mtu analeta solution. So madam, what is the problem?
Sisi nimekuletea kesi kama mzee wa kijiji. Kwa sababu wewe ndio unajuaga kudili na watu kaa hawa. Huyu anajiita ni bwana yangu. Hebu muulize mara ya mwisho alinigusa huyu.
Hey, Obila, hujamgusa.
Kila siku amechoka masafari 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 yenye sijui ni wapi anaendanga. Mara sijui ni kazi, mara sijui ni
Nakuuliza, hiyo ndio kitu ulikuwa unaniitia tukuje hapa kufanya?
ya hiyo ndio nimeona nikulete hapa at least kwa mwanaume mwenzako, at least anaweza nisaidia kwa sababu nimefika hapa.
True story.
Nasikia tu kukutabika.
Hey, Obila, madam anasema hujamgusa siku kadhaa. Madam anataka kuguswa kama binadamu. Wewe unasema aje kuhusu bibi yako?
Hebu muulize yeye anataka aguswe aje.
Si unajua? Si unajua? Ulikuwa ukinitoa kwetu ukifikiria aje kwangu? Ama ukiniona unafikirianga aje ukiniona?
Nakuuliza, kutoka kuje mwae lala njaa.
Sijai lala njaa.
Shida iko wapi?
Shida iko hapo.
Nyumba silipangi.
Unalipanga. Lakini shida iko hapo.
Na unataka nini ingine?
Madam,
Shida iko hapo sasa.
Nguo na kununulia ama sinunui?
madam, Obila, madam, nimepata mnanidharau sana.
Mbona unanibaianga? Kwani?
Kama mnaweza kuja kuniletea kesi ya kutoa nguo ya kugusana. Wacha nikwambie kitu, huyo Bila anaendaga kibarua. Mwili yako ni ATM.
William si ATM.
Ni kibarua. Unataka uguziwe nini? Akigusa atapata unga ama atalipa nyumba. Obila, wewe pia kama una nguvu unaoa msichana mwenye ako na joto mingi kwa nini? Mbona mnakazana kama huna nguvu? Mbona uoe msichana mapema? The big question hiyo ndio nauliza. Mnakuja kwangu nakula mkate yangu yenye nimenunua na pesa yangu, mnakuja kuniletea mdomo ati hujaguzwa.
Kwani nilidhania unanisaidia kwa hivyo wewe.
Kwani kazi ya wanaume ni kugusa wanawake?
Kwa hivyo wewe ndio umemfunza hiyo tabia.
The big question, mwili yako ni pesa.
Na ni mimi nataka kukaa mwanamke.
Sipendangi hiyo madharau kama hizo.
Kwa hivyo
Hebu kabla hujaenda, ulikuwa unataka ni nini yenye unataka
hiyo mipango mlikuwa
Niletee kesi yenye inaleta
ufanyiwe?
nataka mimi kitu yenye ninataka, nilikuwa nikitaka akuongelesha ukae kama mwanaume mwanza wa
maendeleo. Namuongelesha kwa nini?
Ah,
nyumba.
Mimi next time, mimi next time ukileta na hiyo kiherehere, mimi ndio nitakugusa.
Mimi sina haja na pesa.
Mimi ndio nitamugusa. Oh, wewe unanichezea mimi.
Wacha nikuache.
Nilikwambia day school is better than boarding school. Hata heri uende Sabina Joy upige one for the road.
nakwambianga wanawake ni wajinga, wanawake wanakuanga wajinga hivi.
Unaweka boarding, boarding uta expend, utaspend bwana na huna pesa.
Ngoja, ngoja.
Hauna pesa, hujui Kiswahili, utateseka bwana na umeoa msichana brown.
Ni boarding gani unaongelea? Ni boarding gani unaongelea hata kama tuko kwako?
Nimesema boarding day school is better than boarding. So umeona msichana yeye anataka guzwe, unatafuta pesa. Bwana mimi msichana bwana, ukiona mimi naishi hapa bila mwanamke. Kwenda huko bwana, wacha kuteseka bwana, una nguvu na umekazana. Unaniletea kesi ya kutoa nguo. Who the hell do you think you are? Mimi sipendangi michezo. Hii maisha ya Kenya sasa hii mtu kununua mkate fula anakula polepole na anasikia miwimbo ya Mungu ni sio rahisi. Unaniletea ujinga hapa. That is fallacy. Bila hiyo ni fallacy. Usiaile kuja hapa na hizo kesi za ujinga. Na huyo bibi yako akikuja hapa, mimi ndio nitamugusa. Pendi ujinga.